E bana, subscribe itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Uko poa, hope uko poa, lakini pia kwa upande wangu niko vyema kabisa. Endelea kusabu basi kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kwetu. Official Rose D kama kawaida. Niko na story ya moto sana mtazamaji, hakikisha unasalia na mimi, una stay na mimi mpaka tamati. Juma Lokole amemjibu Mange, mimi na Gigy Money hatujawahi kumsema vibaya Wema pamoja na Whozu. Muongo mkubwa wewe, mchonganishi wewe. Ai, mambo ya moto sana mjini unaambiwa, na yamechanganya kwa sasa huko kwenye mitandao. Hii ni baada ya Juma Lokole bana kuamua kuvunja ukimya na kumtolea uvivu dada wa taifa Odho from Marekani. Hapo tunamzungumzia mwanadada mwanaharakati wa mitandao Mange Kimambi, kumuita mnafiki, lakini pia si mnafiki tu, mchonganishi. Yeye na Gigy Money hawajawahi kumzungumzia vibaya mitandaoni bidada Wema pamoja na Whozu, wala hakuna voice yoyote ambayo Mange anayo, ila amewadanganya tu mashabiki zake. Na kama anazo hizo voice, Juma Lokole amesema kama anazo hizo voice za kwake na Gigy Money wakimsema huyo Whozu pamoja na Wema, basi aziposti. Sasa kauli hii ya Juma Lokole bana imetokana na nini? Imetokana na posti ambayo Mange aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuambia mashabiki zake kuwa ana voice note za Juma Lokole pamoja na Gigy Money wakimsema vibaya Whozu pamoja na Wema Sepetu, kuwa Wema anafosi mapenzi tu kwa Whozu, mwenzake hana muda naye kwa vile hapati mtoto, hazai, na ndio maana mara kwa mara wamekuwa wakigombana na kurudiana. Na wanagombana, Wema ndo anamuomba msamaha Whozu, lakini Whozu hana muda naye. Na sababu ya Wema kuwa anamuomba msamaha Whozu ni kwamba Whozu amemdanganya Wema kuwa yeye ndio mwanaume pekee ambaye ataweza kumpatia ujauzito, na ndio maana Wema basi anakuwa na yeye king'ang'a kwa Whozu, akiamini kuwa kuna siku moja tu Whozu ataweza kumpatia mimba. Sasa hizo voice note ambazo Mange ameziahidi kuziposti zote huko kwenye akaunti yake ya Mange Kimambi hapo na kwenye subscription ya kwake ya Instagram, ambazo ili uweze kuzipata habari hizo inakupasa ulipie kwenye subscription yake au Mange Kimambi hapo ya kwake. Kwa mujibu wa Juma Lokole kwenye video ambayo imetembea mitandaoni, amemjibu Mange kuwa ni muongo, hana hizo voice note na wala yeye hajawahi kumzungumzia vibaya bidada Wema mitandaoni. Mange katunga tena katunga balaa. Lakini wapo mashabiki ambao kama wamemuunga mkono fulani hivi bidada Mange Kimambi na kusema kuwa ni kweli bana, huenda Gigy na Juma Lokole wamemzungumzia vibaya Wema pamoja na Whozu. Maana majuzi kati hapo bwana kulikuwa na video ambayo inasambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Wema pamoja na Gigy wakiwa pamoja, na walipoulizwa kuhusu Whozu, Gigy kama alimkataza Wema fulani hivi asizungumze naye. Sasa baadaye tuliona video ikimuonyesha Gigy akimzungumzia Whozu kwa kusema kuwa hajawahi kulala na Whozu, labda Mashalavu ndo aliwahi kulala kimapenzi na Whozu. Kwa hiyo mashabiki wanaamini kwamba yale ambayo Mange amezungumza inawezekana ni kweli. Juma Lokole na Gigy ni wanafiki tu. Hizo ni kauli za mashabiki bana, si za kwangu. Mimi nakuja kwako ambaye unaifuatilia Bio Media na uko na story hii kwa wakati huu, unaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa kwamba vipi hili ambalo tena limejiri, haya mapi ambayo yamejiri, Juma Lokole pamoja na Gigy wakipewa tuhuma za kumzungumzia vibaya bidada Wema Sepetu na mpenzi wake Whozu kwenye mitandao ya kijamii ni nini? Hizi kauli ambazo zinaendelea. Uko upande gani? Upande wa Lokole ama upande wa nani? Nini maoni yako juu ya hili? Unadhani ni kweli Juma Lokole pamoja na Gigy Money wamemzungumzia vibaya bidada Wema kisa anaforce mapenzi kwa Whozu, lakini Whozu hana time naye, kisa kikidaiwa kwamba ni kwa sababu hana uwezo wa kupata ujauzito kama ambavyo Diamond na Zuchu inaonekana yeye ndo king'ang'a. Sasa hivi tunahamia kwa Wema Sepetu naye kuwa king'ang'a kwa Whozu, matumaini yake yakiwa ni kupata ujauzito, kwa sababu Whozu alishahidi kwamba yeye ndio mwanaume pekee ambaye anaweza kumpatia yeye Wema ujauzito.
Haya, achilie komenti yako hapo kwa ajili ya kuona una lipi la kuweza kuzungumza. Hapo umeweza kuenjoy taarifa hii, endelea kusalia nasi, utaenjoy nyinginezo nyingi kiukweli ambazo tutazidi kukusogezea hapa kwenye channel hii hii ya Bio Media. Baada ya Bio Media tunapatikana kule TikTok pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Bio Media. Hapo unaweza kujipatia taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumeziachilia pale kwenye akaunti za kwetu. Endelea kusubscribe, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. On the microphone official Rose D. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia na sisi.